Kiswahili cha Likoni hapa.
Kina mama hoye! Kina mama mupo? Wapi kelele ya Daktari William Samoei Ruto wewe? Nataka kuona alama ya 2 terms for our darling President of the Republic of Kenya, Daktari Samoei Ruto. Waswahili wakwambia chanda chema lazima kivishwe pete. Au rongo jamani? Tumvalishe pete rais, tusimvalishe? Lazima tumvalishe kwa sababu kwa mazuri yake tumeyaona. Hata hapa tukiwa na Ali Hassan Joho, amekuwa waziri wa mining pamoja na fishery. Jamani, serikali zimepita nyingi sana, lakini serikali ya Daktari William imetutambua sisi wa Pwani. Kweli ama si kweli? Nataka kuona mikono ya ndugu yangu Saidi Posta. Wangapi wanasema anarudi bila break? Wangapi wanasema anarudi bila break? Kiongozi shujaa, kiongozi ambao kila wakati anasimamia watu wa constituency yake, na kila akiweka motion, statement, question, anaongea mambo ya mashamba, ya kwamba watu wapate title deed, na mheshimiwa waziri atazungumzia. Anazungumzia mambo ya barabara, anazungumzia mambo ya maji, anazungumzia mambo ya elimu. Na hizo ndio ajenda za Daktari William Samoei Ruto. Ametuletea SHA, hajaleta SHA. Universal Health ameileta. Wale ambao walikuwa wanasema Ruto anatudanganya, sasa hivi hawana la kusema, wamebaki na mshangao na macho kodokodo. Na mimi nawaambia na bado, mimi nawaambia na bado, hiyo wakati wa nyuma Waswahili wakwambia walishindwa wenye pembe, utaweza wewe kipara? Wakati Daktari William hakuwa katika serikali, alipambana na akawa the President of the Republic of Kenya. Itakuja kuwa sasa na majemedari kina Ali Hassan Joho, kina Mvurya kule Pwani, kina Saidi Posta, kina Ali Ashaka, kina Yakubu kutoka huku kwetu Pwani kwa jumla. Daktari Profesa Kindiki Kithure, tunakuthamini na tunakupenda na tunakupatia salamu, umwambie Daktari William, msemo wa sasa nipe nikupe. 2027 hatuna shida, tutampa kwa roho safi, lakini 2032 tuko na kijana mwepesi, kijana ngangari, mchapakazi, Ali Hassan Joho. Kweli si kweli? Wapi mikono Ali Hassan Joho? Na tunasema 2032 lazima uongozi urotate. Tana River hoye! Mimi nawauliza ndugu zangu kwa ukweli, juzi na jana wakati Gen Z ya kwanza ilifanyika, William akarudi akasema kweli kulikuwa na makosa, turudi kama Wakenya, tuzungumze, tupatane na vijana, tuangalie nchi yetu. Wakashikana na baba Raila Amolo Odinga. Ilikuwa ni vizuri ama si vizuri? Amani tuliipata Kenya, hatukuipata Kenya? Tunakwambia Wamunyoro, hatutaki kuwa Haiti. Tunakuambia Wamunyoro, hatutaki kuwa Somalia. Tunakuambia Wamunyoro, hatutaki kuwa DRC. We love our country, our motherland called Kenya, and we are going to stand to prevent any kind of anarchy. We are going to stand together as one country, one people and one nation. Au sio jamani? Vijana oye! Next time waziri, tumeona hapa kuna talanta nyingi sana za vijana. Next time tunapanga mkutano wa kuja kuchangia vijana wa bodaboda, vijana wasanii na wale wa kufanya biashara nyingine. Mimi nawaomba ndugu zangu, tusidanganywe na propaganda, tusidanganywe na mushene, tusidanganywe na maroadshow. Yani mtu hana agenda. Akikaa mchana, oh William, mbona ulipokuwa makamu wa rais ulikuwa usemi?
Mbona yale unayosema sasa ukusema ulipokuwa makamu wa rais? Ulisema lazima muwe na share. Ukasema oh, watu wa Tana River hawana share, watu wa Pwani hawana share, waliona share ni Mount Kenya. Sasa umetemwa, miti yote yateleza, umekuwa oh, jamani, sasa niacheni. Waswahili wakwambia kutesa kwa zamu. Sasa ni zamu yetu wa Pwani, tuko ndani ya serikali ya Daktari William Samoei Ruto, na hatutoki na hatutakubali ati tusibaki hapo. Sisi tunajua siasa, kama ni muscle za siasa tuko nazo, kama ni mobilization tuko nayo, kama ni ungangari hapa usiulize. Hichi chuma kikiwa hapa, hichi chuma kikiwa hapa, kama ni noma inakuwa noma, kama ni mbaya inakuwa mbaya. Daktari William Samoei Ruto, you are a very strong man, very intelligent and very focused. Usibabaishwe na vidikidiki. Unajua vidikidiki ni watoto, lakini tunajua baba wa the jungle ni simba mwenyewe, Daktari Samoei William Ruto. Tana River hoye!
Kwa sekunde 0.
Kuja nao, sijasahau mheshimiwa yangu seneta wenu wameleta 100,000. Asante sana.
Seneta yuko sawa, hayuko sawa? Bas mimi nitaka niseme machache kwanza, alafu nimwalike naibu wa rais. Kwanza mimi nafurahi sana kurudi hapa Galole kwa sababu juzi tu nilikuwa hapa. Hata nikiingia pale Your Excellency, kuna mtu ameniambia bana, sahii umekuja Galole mara ya 4. Ile kitu nataka niwaambie watu wa Galole, uongozi wa William Samoei Ruto ni uongozi wa kutuma viongozi kwa ground. Umeelewa? Sasa mimi nataka niwaambie nitarudi hapa tena na tena na tena kwa sababu niko na instructions kali sana za kuboresha mambo ya uvuvi, mambo ya madini, mambo ya blue economy, fishing, shipping and maritime affairs. Mnataka nirudi hapa tena? Mheshimiwa Naibu wa Rais, mimi nasikia Wakenya wengine ambaye tunawaheshimu sana wakipiga kelele sana. Kitu ambaye imepata attention yangu, kitu ambaye imepata attention yangu, na nataka watu wa Galole wasikie kwa makini. Kuna watu katika karne hii miaka 62 plus 3 plus baada ya uhuru wanaweza kusimama na mtu ajipige kifua aseme sisi tuko nambari hii, sisi ndio wengi, sisi tuko milioni 8, sisi tutatawala Kenya, sisi tutaamua nani ndio rais, nani atakaa miaka 5, nani atakaa miaka 10. Mimi nawataka niwapatie ujumbe wa kutoka Galole. Wanasema sisi ni wachache, si wanasema hivyo? Sisi ni nini? Lakini safari hii sisi wachache tutahesabiwa, na sisi wachache tukihesabiwa, sisi wachache ndio wengi. Tumekubaliana hapo? Wachache watahesabiwa na wachache ndio nini? Wengi. Kwa hivyo nataka kuambia wajue safari hii kumeharibika. Kama ningemkuwa Mkikuyu ningemwambia ni kwathukire muno, kumeharibika mbaya sana. Maanake wakikuja tunakuja, wakitukujia hivi tunakuja, wakileta tunaleta, wakirusha tunarusha, wakirudisha tunarudisha, mpaka watuelewe. Si namna hiyo? Mimi nataka niwaambie, mimi nahakikisha kwamba usawa wa taifa, usawa wa taifa, hiyo value ambayo is instilled on us by our leaders, both the president and the deputy president, tutaishughulikia. Mkenya ajisikie yuko sawa pale alipo, si namna hiyo? Kukijengwa barabara Uasin Gishu, Tana River ijengwe. Ikijengwa Nyeri, Kilifi ijengwe. Ikijengwa Kisumu, Taita Taveta ijengwe. Ikijengwa kwengine na kwengine zifanye nini? Zijengwe. Tumekubaliana? So mimi nataka niwaulize watu wa Galole, mimi mkiniangalia hivyo mnaniamini mimi? Mnaniamini? Kama mnaamini nyosheni kwa mkono namna hii. Nataka niwape ushauri watu wa Galole. Mpango wetu wa siku za usoni uko safe, uko pahali pazuri katika mikono ya rais wetu William Samoei Ruto. Tumeelewana? Tumeelewana? And I want to tell you, ukitaka kuona kipimo cha waziwazi hivi, unajua watu ambaye wanajiona wao wako wengi wanachukua maendeleo wapeleke kwao zaidi, watu wachache wafinywe, sivyo? Ndio waoneshe faida ya kuwa wengi. But the president has now changed that. Sahii tumekuwa hapa, mimi mwenyewe nimekuja na rais hapa Tana River mara mbili already. So anakuja hapa kubadilisha, ndio tuweke usawa wa kimaendeleo na wa kisiasa. Ndio baadaye mtu kama mimi Hassan Ali Joho nikiamua nataka kuwa rais wa Kenya niwe na nafasi, ama mwelewe hiyo, so that every community in this country, however small your community may be, you must feel that you have equal rights like any other Kenyan. Si namna hiyo? Sio kwa sababu mnajihesabu mko wengi na sisi wachache. Wachache ndio wengi, na wachache watashikana, watasimama nyuma ya William Samoei Ruto. Tumeelewana? Na tumeona hiyo mfano ya Raila Odinga na William Ruto. Si hao walipigana kisiasa, si ndio? Hata mimi nilikuwa mnoko, mimi nilikuwa kulala, mara nyingine nikiangalia video zile kuwa naongea hata nashangaa. But here we are today. Tuko hapa sahihi. We have shaken hands with our brothers and sisters kwa sababu ya nchi yetu. Si namna hiyo? Si namna hiyo? Mimi hapa niko ni waziri wa serikali ya William Ruto. Bosi yangu yuko hapa, is the Deputy President of the Republic of Kenya and the Deputy President to Dr. William Samoei Ruto. Tunafanya kazi ya kuunganisha Wakenya. Sasa nataka niwaulize watu wa Galole, mtatembea na sisi? Mtatembea na mimi kwanza? Mtatembea na Dr. Professor Kithure Kindiki? Mtatembea naye bega kwa bega, sawia, sambamba, nyumba kwa nyumba, boma kwa boma, kama noma noma, kama mbaya mbaya, kama noma noma, kama mbaya. Sasa nataka kabla niite naibu wa rais, nataka nikwambie Your Excellency, sisi hapa kwetu jimbo la Pwani hatuna ukabila, hatuna chuki, hatuangalii watu na udini, kila mtu ni binadamu. And here truly is the definition of diversity. Sasa wale ndugu zangu ambao wanaishi hapa wa kutoka hapo maeneo ya kwako, umemsikia Mungatana anasema ni jirani na Tharaka Nithi. Sasa kuna watu wako hapa, and to be fair to them, I'll give them 2 minutes waimbe tu kwaya yao. Tafadhali, tafadhali, mbona mnachelewa? Itaruka hii nafasi nyinyi. Kujeni hapa mbele, hapa, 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 hapa. Sekunde ni ngapi? Sekunde, nani ndio kiongozi wa kwaya? Yuko wapi? Aya, sekunde ni 2. Sekunde ni 2. Endelea basi.
Nandakia kemerwele thambwana mbye. Eneli eleole. Nandakia tharakere thambwana mbye. Eneli eleole. Nadakia tharakere thambwana mbye. Eneli eleole. Murakwa tharakere thambwana mbye. Eneli eleole. Nadake tharakere thambwana mbye. Eneli eleole. Nadake kemerwele thambwana mbye. Eneli
Haya. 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 Wait, relax basi.
Kuja, you need to tell me what it is. Well, Madam Joe. Your Excellency, nimejichongea hapa. La mwisho, Galole oye! Galole oye! La mwisho nataka niwaulize. Nataka niwaulize wana Galole. Mnanisikiza? Pande hii mnanisikiza? Wewe afande. Afande relax. Afande, nataka niwaulize wana Galole. Sisi tuko tayari kupigana vita ambayo sio vyetu. Tutapigana vita ambayo sio vyetu. Vita vyetu ni nini? Vita vyetu ni njaa, mambo ya mashamba, mambo ya wavuvi wetu, mambo ya barabara zetu, mambo ya maji, mambo ya ukulima, mambo ya maendeleo. Vita vao wapigane wao wenyewe. Tumekubaliana? Watu wa Galole wanasema vita vyao wapigane wao. Vita vyetu ni vita vya kupigana na umaskini, vita vya kupigana na afya bora, vita vya kupigana na njaa, vita vya kupigana na maji, vita vya kupigana na barabara na miundo msingi, vita vya kupigana na usawa katika taifa. Vita vyao ni vyao, vyetu ni tofauti. Your Excellency, utanisamehe sana lakini nimejichongea kwa sababu nimeita watu yako, watu ya hapa wamesema pia wao wako na kitu kidogo. Tafadhali panda hapa juu. Hold my hand. Come. Very good. Endelea.
Chanani Day School Fraternity are humbled by your visit. We only see you on TVs and hear your voice in local FMs. But today, you are here, here with us. What a great honor.
Welcome our guests,
Our MP, our Deputy President,
our ministers, His Excellency Kithure Kindiki,
our role model. Do you know we love you? We cherish you.
We admire you.
Haki si nyinyi ni Wahindi. When I grow up, I want to be. When I grow up, I want to be Said Buya Hiribae and His Excellency Kithure Kindiki. A selfish gentleman, full of vigor.
We need development, empathy, Madalila,
Kibao, tele, mingi, leadership skills nazo. We truly admire you. Our deputy president, our MP, the largest county in our country, has several challenges. Our county is growing fast in population with over 3,000. Tunaishi kama maskota, hata title deeds hatuna. Minister wa ardhi ametutupa. Tuko tofauti na Wakenya wengine, kwani maana Tana River ni umaskini. Tana River tunaishi Somalia. Help our MP. Tunajua unao uwezo. When I grow up, I want to be. When I grow up, I want to be Said Buya Hiribae and His Excellency Kithure Kindiki. Our Deputy President, Galole student has been learning through CDF kit. Wanafunzi wanasoma bure bila malipo. Shule nyingi zimejengwa na CDF. Sisi pia ni product wa CDF. Tumesikia serikali wanataka kuitoa jemeni. Sisi wa Galole constituency tutasoma kweli. Maisha yetu
Yanajua CDF inatoa umaskini. Serikali yetu mkiitoa ndoto zetu tutatimiza ku. When I grow up, I want to be.
Our Deputy President, with the help of our governor, His Excellency Dhadho Godhana, 10 years bila vita, kabila mbili kupigana bila msingi wa maana, kila wakati wa kura Tana River ni vita. Kongole gavana wetu na Said Hiribae, tumekaa kwa amani na tunamaliza kwa amani. Hata maandamano hatukuwa nayo, biashara zetu zimefanywa nywee. When I grow up, I want to be. When I grow up, I want to be Said Hiribae and His Excellency
Kithure Kindiki.
Our Deputy President, Tana River County, tunadhulumika, job opportunities hatupati vilivyo.
Umaskini
watumiza. Bwana MP anatulipia karo ya kusoma na kazi hatupati. Kwa ukulima maembe yanaoza, hatuna.
maembe, soko la maembe Watu kutoka bara
wananunua maembe kwa Shilingi mbili, mbili,
Shilingi mbili, tutaendelea lini? When I grow up, I want to be. When I grow up, I want to be Said Buya Hiribae and his excellent Kithure Kindiki. Finally, mgeni njoo, UDA sasa tuko ndani, ndani, ndani kabisa.
mwenyeji apone.
Hata sisi hapa tunajua tutashiba. Usipotee Tana River ni nyumbani.
kabisa.
Fikisha salamu zetu kwa rais kupitia mbunge wetu UDA. Sasa ni nyumbani 2027. Tana yote ni UDA damu, ila Said Hiribae
ametulipia karo.
Lakini bado wengi wetu wako mitaani.
Lakini bado wengi watu wako mitaani, shule zote zime.
Tafadhali naibu wa rais, ingilia kati, angalau Tana River iwe na professional wa kutosha. Lakini pia tunasikitika usafiri tunatatiza, tununulie basi. Written and directed by the great Alphonse Jilo.
Recitations
by Monica Lea.
Gracie Guyato.
Grace, ngoja ngoja ngoja, mimi nimeanza, nendeni kule, elekeni kule, elekeni kule, niwapatie muda kidogo, si wapawe kitu. Tungoje ngoje kidogo wapate kitu, ngoje ngoje kidogo. Wamemaliza kupata kitu? Wamemaliza kupata kitu? Galole oye! Mko tayari kusikia sauti ya naibu wa rais? Mko tayari kusikia sauti ya Profesa Kithure Kindiki, naibu wa rais wa Kenya? Kwa nduru na nderemo tumkaribishe Profesa naibu wa rais Kithure Kindiki. Karibu, Your Excellency.
Thank you, bro. God bless you.